Tutaanza na msomaji atusomee somo zima. Amina.
Amina.
Lililoandikwa tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2024 linalosema ujio wa Roho Mtakatifu. Soma msomaji.
Ujio wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Anaposoma naona soma. Ehe.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Ndiyo. Ndiyo. Soma.
Roho Mtakatifu akija juu ya mtu hufata mambo mawili tu, nayo ni neno la Yesu Kristo mkombozi na mafuta matakatifu.
Ndiyo. Ehe. Ehe.
Kitabu cha Luka 8 mstari wa 11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Neno ni mbegu takatifu. Mtu akiliamini neno huingia ndani yake, ndipo Roho Mtakatifu hugawanyika na kuingia ndani yake ili alifunike neno lililoingia ndani yake ili lipate kuota.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Likisha kuota hufanyika kuwa mimba katika mwili wa mtu.
Ndiyo.
Baada ya muda mimba huzaliwa ndani yake.
Soma.
Kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 37, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 31, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitoa mtu akiipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikiwa mti, hata yuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake.
Ndiyo. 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 Ehe. Ndiyo. Soma.
Mafuta matakatifu ni alama ya utakaso au wakfu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtu anapotiwa mafuta matakatifu yakamkubali na kuamini neno, basi mtu huyo huwa amewekwa kuwa tayari kwa kazi ya utume.
Ndiyo. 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 Ehe.
Basi Roho Mtakatifu anaanza kutambua kuwa huyo ni mmojawapo kati ya wanaotakiwa kusimama mbele yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Soma.
Lakini kama mtu amepakwa mafuta matakatifu, haliamini neno, hawezi kutambulika kwa Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Anabaki kuwa msafi au mwanafunzi wa Yesu.
Ehe. Ndiyo.
Kitabu cha Yohana wa kwanza 2 mstari wa 27, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Ndiyo.
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
Ndiyo. Ndiyo.
Ijaze pembe yako mafuta, uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa 3, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayoyatenda, nawe utamtia mafuta yule atakayemtaja kwako.
Soma.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa 12 hadi 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Ndiyo.
Naye alikuwa Mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana akasema, ondoka, umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake.
Ndiyo. Ndiyo.
Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Ndiyo.
Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Soma.
Kitabu cha Kutoka 28 mstari wa 21, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani.
Ndiyo.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Ndiyo. Ndiyo.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Ndiyo.
Sema amen mara 12. Amen, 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 amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Somo letu nadhani limerudiwa vya kutosha.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Limerudiwa vya kutosha na umelisoma, umeona jinsi lilivyoandikwa.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Kama umeona jinsi lilivyoandikwa, amina, amina.
Amina.
Kichwa chake cha habari kinasema ujio wa Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Nadhani umesikia vizuri anayesoma. Amina.
Amina.
Hapo ulipo unanyanyua mkono unauliza swali. Amina.
Amina.
Mahali ambapo wewe umeelewa zaidi au umeelewa kidogo au hujafafanua japo umeelewa palivyoandikwa. Amina.
Amina.
Nyanyua mkono na maiki itakusogelea upate kujibu kwamba nimeelewa kiasi gani au nahitaji kufafanuliwa kiasi gani. Nyanyua mkono na usimame.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Mimi sijaelewa Yohana wa kwanza mstari wa
Sauti yako inakuwa ni ndogo.
Yohana wa kwanza aya ya pili mstari wa 27.
Ndiyo.
Nanyi mafuta yote mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu.
Ndiyo.
Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Ndiyo.
Hapo mimi sijaelewa.
Hujaelewa upande gani?
Kwamba tunapopakwa mafuta hakuna haja ya mtu kutufundisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa inawezekanaje hapo mafuta ndio atakuwa mwalimu au?
Swali lako ni zuri sana. Hapa anachokifafanua ni kile ambacho nimekwisha kusema ya kwamba Roho Mtakatifu anapokuja kwako anafuata vitu viwili. Anafuata neno na anafuata mafuta. Amina.
Amina.
Mafuta matakatifu yanakuwa yameombelewa na mtu mwenye Roho Mtakatifu. Maana yake yanabadilishwa na Roho Mtakatifu. Maana yake yanapoingia kwako na Roho Mtakatifu anaingia kwako kwa ajili ya kulinda utakatifu wako. Amina.
Amina.
Kwa hiyo anachokizungumza kwamba mafuta yameingia ndani yako, mafuta ni alama ya usafi. Amina.
Maana yake sauti inayokuja kutoka ndani ya Roho Mtakatifu aliyoingia kwako ni kwamba itatoka katika hali ya utakatifu kwa sababu ulipakwa mafuta matakatifu. Amina.
Amina.
Sio kusema una Roho Mtakatifu halafu unasema mimi sielewani na matokeo. Amina.
Amina.
Yaani mimi nikakupake mafuta ili upate kibali cha kutumika kwa Yesu, alafu kesho useme nimepokea Roho Mtakatifu sielewani na kuhani. Maana yake wewe ufungamani na Roho Mtakatifu. Amina.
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 Kwa sababu mafuta anasema yametoka kwake aliye mtakatifu, yametoka kwa aliye mtakatifu, yameingia ndani yenu. Maana yake nanyi mkae ndani yake, ni kwamba nyinyi mkae katika hali ya utakatifu. Ndicho Yohana alichokuwa anamaanisha.
Amina.
Umepata jibu?
Ndiyo, nimepata jibu, nashukuru.
Asante. Mwingine anyanyue mkono. Mwingine anyanyue mkono aulize swali. Mwingine anyanyue mkono aulize swali. Amina.
Amina.
Kama una swali unanyanyuka chapchapu ili uulize, sababu muda haulali na mambo ni mengi.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Swali langu mimi linatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa 12 hadi 13. Basi akamtuma mtu naye akamtolea akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka, umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akatwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na Roho wa Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Swali langu liko hapa anaposema alipokwisha kupakwa mafuta ye Daudi akajiliwa na nguvu kubwa. Ye Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Je, Daudi aliendelea kuhudumiwa na nani kama Samueli aliondoka kurudi Rama?
Amina.
Amina.
Swali lako ni zuri sana. Ni kwamba Samueli alikuwa nabii.
Ndio.
Samueli alitumwa na Yesu kwamba nenda katika nyumba ya Yese Mbethlehemu, kwa sababu nimejipatia mfalme katika mji wake.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba alipokwisha kumtia mafuta, ule utakaso aliofanyiwa, Roho Mtakatifu akaingia ndani. Maana yake yule mtu hahitajiki tena, amina, kupakwa mafuta ya kutakaswa, bali pale yeye amekwisha kuchaguliwa, anaenda kwa mfalme mahali pake.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Mahali pake, kwa sababu yule alikuwa ameteuliwa kwa ajili ya kwenda kuwa mfalme. Ndio maana akajiondokea Samueli akamwacha Daudi peke yake. Amina.
Amina.
Kwa sababu kazi aliyokuwa ametuma ni kumtia mafuta. Kwa hiyo aliyeendelea kumhudumia Daudi ni Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndiye aliendelea kusema naye, kumuongoza na kipi anachotakiwa kufanya. Ndio maana tunahitaji umuelewe Roho Mtakatifu ili aingie ndani yako, ili apate kukuhudumia zaidi ya binadamu anavyokuhudumia.
Amina.
Umepata jibu lako?
Ndio.
Swali lingine, mwingine mwenye swali. Swali mwingine mwenye swali.
Nataka tufafanuzi kwenye
Subiri maiki ili ujibu vizuri tusikie.
Kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 31.
Ndiyo.
Akawaletea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali.
Ndiyo.
Aliyoitwaa mtu akiipanda katika shamba lake.
Ndiyo.
Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote.
Ndiyo.
Lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikiwa mti hata yuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapa nilikuwa naomba unifafanue zaidi.
Ndiyo. Upande gani ambapo unakuwa hujaelewa pale?
Hapa anaposema
Ufalme wa mbinguni.
ufalme wa mbinguni unafanana punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake.
Amina.
Amina.
Swali lako linalenga ufafanuzi wa aina mbili. Aina ya kwanza ni binadamu, aina ya pili ni mbegu. Amina.
Amina.
Aina ya kwanza binadamu ni kwamba unapokuja kuhubiriwa na anayekuchagua kwamba wewe ni mwinjilisti ni binadamu. Binadamu ndiye anayekuhubiri neno likakaa ndani yako, ile ni mbegu. Amina.
Amina.
Binadamu anapokuhubiri neno la Mungu ukalielewa, amepanda mbegu. Amina. Na ile mbegu inapoingia ndani, ndio maana nasema inaota na kuwa mti mkubwa na kuwa na matawi, hata ndege wa angani aina ya nyuni.
Amina.
Nyuni ni ndege ambao hawatuagi kwenye hii miti midogo. Amina.
Amina.
Ni wakubwa, ndege wakubwa, manake anasemea wafalme. Amina, ya kwamba watakuja katika kimvuli chake.
Amina.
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 Amina. Ni kwamba Roho Mtakatifu anapokuja kukaa kwako, anaifuata mbegu ya neno ambayo ni mbegu takatifu.
Amina.
Maana yake akiingia ndani yako anaifunika ile mbegu ili ipate kuota. Na ikisha kuota, badala ya kuwa mti inakuwa mimba ndani yako. Amina.
Amina.
Baada ya kuwa mimba, basi inaenda kuzaliwa mtu. Amina.
Amina.
Anazaliwa ndani yako. Anapokwisha kuzaliwa ndani yako, amina, anakuwa na uwezo wa ufahamu wa mambo ya mbinguni.
Amina.
Hana ufahamu wa mambo ya mila zako, nyumbani kwako, kuchanjwa kwako, madawa yenu, mambo uliyokwisha kufanya, yanauelewa na mambo ya mbinguni. Kwa hiyo anapokwisha kuzaliwa ndani yako huwa na nguvu kubwa. Ndio maana anasema huwa mti mkubwa, anasema huwa na nguvu kubwa, amina amina, kuliko miti yote, na ndipo falme zote zitakaa chini yake.
Amina.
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 Manake Roho Mtakatifu huongoza falme zote. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, hakuna falme inaweza ikakaa juu yake. Amina. Roho Mtakatifu anapokwisha kuzaliwa ndani yako, anakuwa na uwezo mkubwa kuliko falme zote za dunia.
Amina.
Amina. Kwa hiyo wewe utaenda kuyaongoza mataifa. Amina.
Amina.
Na yale mataifa yatapumzika katika kimvuli chako, yatapumzika katika nguvu zako, yatalala vizuri, watu wataondoka kwenye giza, wataingia kwenye nuru, watu wataacha uganga, watarudi kumwamini Mungu kupitia nguvu iliyozaliwa ndani yako. Hicho ndicho kimvuli anachokifafanua. Amina. Ya kwamba huwa mti mkubwa manake ni kimvuli.
Amina.
Kile kimvuli ni mapumziko ya binadamu, yani kumwondoa binadamu katika hali ya kuhangaika. Kuna binadamu wanaohangaika chini ya jua, yani kanisa nalo, mganga anaye, nabii anaye, mafuta ya nabii anayo, mafuta ya mganga anayo, na dawa analo, na ilisi analo, rosari anayo, Biblia anayo. Amina, amina.
Amina.
Kasanamu anako nyumbani. Kwa hiyo ni mahangaiko yale, ni mahangaiko. Kwa hiyo hajui msaada wake unatokea upande gani, lakini wewe utakuwa msaada wake, maana yake utakuwa kimvuli. Amina, utakuwa kimvuli, hata yoyote atakuja apate amani ya kupumzika kwako.
Amina.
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 Akija atapumzika, atatuliza roho yake, atatuliza nafsi yake iondoke katika kuhangaika. Amina.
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 Umepata jibu lako?
Ndio.
Amina. Kwa sababu anaposema mbegu ile ni ndogo kuliko chembe ya haradali, ni kwamba Roho Mtakatifu anapokaa kwako anagawanyika kutoka katika nguvu zake. Amina.
Amina.
Anagawanyika kutoka katika nguvu zake, anaingia ndani yako. Anapoingia ndani yako analifunika lile neno. Lile neno linapoota, basi sasa kilichozaliwa ndani yako ni roho, wala si mwili. Amina.
Amina.
Nacho kina nguvu kuliko roho zote za dunia. Amina.
Amina.
Asante. Mwingine mwenye swali. Mwingine mwenye swali.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, mabwana wa Kristo.
Amina. Sauti, hebu msatie maiki kama haina sauti.
Mimi kwanza naanza kwanza na jinsi nilivyokuwa ninasali makanisa mengine kuhusu Roho Mtakatifu.
Ndio.
Tulikuwa tukiomba, tunasikia nguvu inakuja, tunanena kwa lugha.
Ndio.
Na unavyoambiwa jinsi unavyonena kwa lugha kitofauti tofauti, unapata yani kila aina, yani unene neno hili moja.
Ndio.
Haya maneno ambayo huyaelewi, unakuwa yani Roho Mtakatifu anakuwa anafanya kazi kwa kasi, yani anaingia. Hata mimi swali langu hapa nikiwa nikisikia Roho Mtakatifu anaingia ndani yangu, nitajijuaje kama Roho Mtakatifu yuko ndani yangu? Kwa kule kwa tunasikia yani tunanena
Kule mlikuwa mnanena.
Na ukiwa unanena kama nanena neno nalolijua, alafu sasa nilikuwa nazidi kunena maneno ambayo hayaeleweki, nazidi kila lugha inakuja tofauti.
Ndio.
Yaani unakwambia ndo nguvu inakuja na Roho Mtakatifu anakuwa anafanya kazi ndani yako. Sasa swali mimi nauliza hapa, Roho Mtakatifu yuko ndani yangu? Nitajuaje? Na akiwa ndani na anazidi kufanya kazi ndani yangu, nitaelewa, yani nitazidi kujuaje?
Ndio, asante. Swali lako ni zuri sana kwa sababu lina vipande viwili, ambacho kipande cha kwanza ni kule ulikokuwa. Ni kwamba wale walitafuta lugha wakafundishana ya kwamba ile lugha waitumie kuidanganya dunia, ya kwamba wanaye Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, si kwamba ana lugha anayoitumia kwako ili uelewane naye. Yanaongea lugha yako unayoongea wewe, amina, ili mpate kuelewana na watu utakaoongea nao. Amina.
Amina.
Kila mmoja apate kukuelewa ulichoongea. Unajua kunena kwa lugha, kunena ni kuongea. Amina.
Amina.
Kunena ni kuongea, wala kunena sio kubadilisha lugha. Amina.
Amina.
Kunena sio kubadilisha lugha, bali kunena ni kuongea kama hivi ninavyoongea, wewe unanielewa. Amina.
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 Sasa nitajuaje kama ndani yangu yupo Roho Mtakatifu? Amina. Amina. Swali lako hili ni kwamba kutambua ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anaweza akatoa ishara tofauti tofauti ndani yako ambazo ikawa tofauti na yangu au ya mwingine au ya mwingine. Amina.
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 Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, kitu cha kwanza, ndoto zako zinabadilika. Amina.
Amina.
Cha kwanza, ndoto zako zinabadilika. Unaondoka katika ndoto za kuota ukiwa nyumbani. Cha pili, atakupa ndoto katika maisha yako ambayo hujawahi kuiona, kunyanyuka ukawa kanisani au ukanyanyuka ukajiona uko juu. Amina.
Amina.
Ukiwa juu kwenye mawingu. Unajua hakuna binadamu ambaye alishawahi kugusa mawingu.
Ndio.
Lakini Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, yani akisha kuzaliwa akaondoka ndani ya ile mbegu, atakuotesha ndoto ukiwa juu na yagusa yale mawingu. Amina.
Amina.
Amina. Lazima ndoto hii kwanza ije kutangulia, au wote ukiwa kanisani unamsikia anaongea. Amina.
Amina.
Hiyo ni ishara ya Roho Mtakatifu kwamba ameingia ndani yako. Ya pili, anapoingia ndani yako Akaanza kufanya kazi ndani yako. Amina. Anakuwekea ishara katika utosi wako, maana anasema Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta. Amina.
Amina.
Anakutilia ishara juu ya kichwa chako. Ile nguvu zake zinakuwa zinapanda, zinapitia kwenye utosi wako. Maana yake anamiliki ufahamu wako, mtu mwingine asiwe juu yako. Amina.
Amina.
Zile ishara zinaweza zikawa mbili au moja. Amina.
Amina.
Lakini pale zitakapoanza kutokea zile ishara, lazima kuhani aliyetangulia kuwa na Roho Mtakatifu lazima ajue fulani amepokea Roho Mtakatifu. Utakapopia kuja kumweleza ulichokiota, ndipo atatambua huyu mtu ana Roho Mtakatifu. Sasa anatakiwa kufundishwa jinsi ya kumuongoza Roho Mtakatifu. Amina. Unajua Roho Mtakatifu inatakiwa wewe muongoze.
Amina.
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 Amina. Kwa sababu usipomuongoza utajikuta huko mitaani tu unapiga kelele, kwa sababu yale unayoyatambua katika ufahamu wako ni mazito ambayo hujawahi kuyatambua.
Amina.
Amina. Maana yake usipofundishwa jinsi ya kumuongoza utajikuta amekulemea.
Amina.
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 Na umeanza kuharibika. Amina.
Amina.
Ni kama mtu asome sana, hawe na elimu, sheria isipomwekea mpaka anaweza akakosea serikali. Nimeeleweka?
Ndio.
Mwanasheria akasoma akafahamu sheria vizuri, basi anaweza akajikuta anaikosea serikali isipomwekea sheria, yani isipomwekea mpaka. Amina.
Amina.
Kuna hakimu mkuu wa nchi, lakini hakimu mkuu na yeye anahukumiwa. Amina.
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 Akikosea hakimu mkuu na yeye anafanyaje?
Anahukumiwa.
Maana yake naye ana mpaka. Amina.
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 Na yeye ana nini?
Ana mipaka.
Ana mpaka. Serikali hainaga mpaka, kwa sababu serikali sio mtu. Serikali ni mamlaka zilizowekwa, sio mtu. Amina.
Amina.
Ni kama Mungu mbinguni, yeye Yesu hana mpaka. Amina.
Amina.
Maana vyote viko chini yake. Lakini Roho Mtakatifu naye pia ana mpaka. Yaani wewe unapompokea ukaanza kumwabudu yeye, tayari umemkosea Yesu mbinguni. Kwa hiyo wewe unatakiwa kufundishwa kulitumia jina la Yesu, sio kutumia jina Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Kwa sababu akiingia ndani yako, si kwamba atakubadilisha lugha, si kwamba atakuangusha, si kwamba atakubadilisha macho, si kwamba atakubadilisha mdomo, si kwamba atakubadilisha mabega, si kwamba atakubadilisha muondoko, si kwamba atakubadilisha sauti, si kwamba atakubadilisha muonekano.
Amina.
Yeye atakupeleka katika muonekano wako ule ule. Amina, amina.
Amina.
Ulivyo vile vile. Ila atakachofanya, atabadilisha tabia yako, atabadilisha ulimi wako.
Ndio.
Hautaongelea tena mambo ya taifa, hautaongelea mambo ya umbea, hautaongelea mambo ya rafiki yako, utaongelea neno la Mungu. Kwa sababu yeye anachokijua si vitu vya dunia, anajua mambo ya mbinguni. Amina.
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 Kwa hiyo ili kujua kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yangu kwa namna gani, hizo ishara zinapotokea lazima utakuja na kuhani atatambua unaye Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Umepata jibu?
Ndiyo, asante.
Amina. Mwingine mpe maiki pale aulize swali.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Swali langu linatoka katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 37.
Amina.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
Ndiyo.
Amina.
Ndiyo.
Swali langu linajiuliza, mwana wa Adamu ni nani?
Ndiyo. Amina.
Amina.
Swali lako ni zuri sana. Mwana wa Adamu ni nani? Kristo wakati anazungumza, yeye hakujitaja kuwa ni mwana, amina, wa Mungu.
Amina,
Yeye alisema ni mwana wa Adamu. Yeye alisema ametoka kwa Baba. Amina.
Amina.
Kwa nini anasema yeye ni mwana wa Adamu? Yeye alitoka katika mbegu iliyounda Adamu. Yaani ule mwili ambao alikuwa amevaa ni ule mwili ambao Adamu aliuvaa, yule Adamu aliumbwa katika bustani ya Eden. Amina.
Amina.
Ule mwili aliokuwa nao ndio Adamu aliokuwa nao, wenye uwezo wa kutokufa wala kuharibika. Amina. Kwa sababu mwili wake uliumbika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina. Kwa hiyo yeye alipokuwa akisema yeye ni mwana wa Adamu, amina, alikuwa anataja ya kwamba kadiri Adamu alivyoumbika pale bustani ya Eden, basi mwili wake ndivyo ulivyo.
Amina. Amina.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo anasema basi tumfanye mtu kwa mfano wetu. Amina.
Amina.
Naye akamuumba mtu kwa mfano wake. Amina. Kwa hiyo yeye alipomuumba Adam, Adam alikuwa na mwili kama wa Kristo.
Amina.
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 Kristo, ule mwili lilikuwa ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo lilikuwa ni mfano wa Adam. Amina. Ndio maana yako sema mimi ni mwana wa Yusufu.
Amina.
Ndio maana yako sema mimi ni mwana wa Mariamu. Ndio maana yako sema mimi ni mwana wa Mungu. Amina.
Amina.
Bali wao ndio walisema yeye ni mwana wa Mungu. Wao watu, sio yeye. Yeye alisema ni mwana wa Adamu. Amina.
Amina.
Sasa tukirudi katika wakati huu, mwana wa Adamu ni nani? Amina.
Amina.
Tukirudi katika wakati huu, mwana wa Adamu ni kuhani. Amina, amina.
Amina.
Unajua kuna vitu viwili ambavyo mnaishi navyo. Mnaishi na kuhani na mnaishi na Irenaeus.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Kuhani ni yule aliyeko ndani. Irenaeus ni mwili mnaouona kwa macho. Amina. Kwa wakati huu mwana wa Adamu ni kuhani ambaye ndiye anayepanda mbegu iliyo njema ndani yenu ili Roho Mtakatifu apate kuiatamia.
Amina.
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 Muongeze tena Yesu makofi. Swali lako umepata jibu?
Ndiyo. Nina swali jingine.
Leta swali lako.
Swali jingine nauliza kwamba mtu akimpokea Roho Mtakatifu, je, anakuwa na uwezo wa kuzungumza na Yesu live pasipo ndoto wala maono?
Ndiyo. Ndiyo. Mtu anapompokea Roho Mtakatifu, kwanza lazima afundishwe kumruhusu Roho Mtakatifu ili aongee naye. Watu wengi wanapoomba maombi, waga wanaomba, wakimaliza wanaanza shughuli zao. Amina.
Amina.
Na wanapoanza shughuli zao wanaamini basi maombi yameshaisha, wanaendelea na mambo mengine. Amina.
Amina.
Kumbe inatakiwa umalize maombi, utulie, umsikilize Roho Mtakatifu anachozungumza na wewe.
Amina.
Amina.
Maana pale pale ulipokuwa unaomba, aliyekuwa anabeba taarifa zako, aliyekuwa anawezesha neno lako liende, aliyekuwa anazungumza katika ulimi wako ni Roho Mtakatifu. Maana yake ukimaliza maombi ukaondoka ukaendelea na mambo mengine, amina, tayari hujamruhusu Roho Mtakatifu azungumze na wewe.
Amina.
Na Roho Mtakatifu asipozungumza na wewe kukufundisha, amina, au kuongea na wewe akawa na uhakika una uwezo wa kumsikia, amina,
Amina, Amina.
Hauwezi kuzungumza na Yesu. Amina.
Amina.
Tusome kitabu kidogo katika swali hilo. Amina. Tusome katika Biblia, katika kipeperushi hapo, katika kipeperushi. Katika kipeperushi, katika kipeperushi kinachosema sauti. Turudi hapa katika Kutoka, au shika Biblia kabisa. Kitabu cha Kutoka, Kutoka 3 mstari wa 2 hadi wa 4. Kutoka 3 mstari wa 4, wa 2 hadi wa 4. Soma.
Kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 2 hadi wa 4, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Ndiyo. Ndiyo.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Musa akasema, nitageuka sasa, niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Musa akasema, ndiyo, ndiyo, Soma.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti.
Ndiyo. Ndiyo.
Akasema, Musa, Musa.
Ndiyo.
Akasema, mimi hapa.
Amina.
Amina.
Unaona Musa wakati anakuja kumsikiliza, anakuja kuongea na Mungu, kitu cha kwanza aligeuka kumuona Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Maana tumesema Roho Mtakatifu ni malaika. Maandiko yanatuambia malaika akamtokea katika kijiti kilichowaka moto, lakini Musa akasema ngoja nigeuka. Sasa kugeuka ni nafasi ya kukaa na kumsikiliza Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Kugeuka, yani kugeuka ni kuachana na shughuli zako kwanza ukamsikilize Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa hiyo Musa akageuka kwa ajili ya kuyaona yale maono. Amina.
Amina.
Alipogeuka kuyaona maono na Mungu akaona jinsi alivyogeuka, maana yake Roho Mtakatifu amekwisha kuteketeza kupitia ule moto, amekwisha kuteketeza mawazo ya kibinadamu.
Nenda
Ndipo kwenye ile sauti ya Roho Mtakatifu na Mungu akamuita. Amina.
Amina.
Mungu akafanyaje?
Akamwita.
Akamuita Musa. Musa, Musa. Naye Musa akasema mimi hapa. Amina. Kitu cha kwanza alimuona malaika kabla hajaongea na nani?
Amina.
Na Mungu. Naye Mungu alipoona ya kuwa amegeuka na ametii na ameachana na aliyokuwa anafanya, basi Mungu akaona ni vema akamuita. Amina.
Amina.
Kwa hiyo kama haujafundishwa na Roho Mtakatifu, haujaongea na Roho Mtakatifu, huwezi kuongea na Yesu kabisa. Amina. Kwa sababu sauti ya Yesu ikija kwako ni kali kuliko.
Amina.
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 Mungu muumba mbingu na nchi aseme kwenye sikio lako hilo, si hilo litapasuka.
Ndio.
Amina.
Amina.
Lazima Roho Mtakatifu kwanza achome fikira za binadamu, aondoe uzito uliowekewa. Akishaziondoa zile sauti chafu za bibi yako, mama yako, shangazi yako, ukiota shangazi yako unamjua sauti yake, unaota yuko nje anaongea, unaamka unasema kweli nimemsikia shangazi alikuwa anaongea, yaani nimeota nikasikia sauti nikajua hii sauti ya shangazi.
Kwa hiyo zile sauti zao lazima kwanza zichomwe. Amina.
Amina.
Ziondoke ndani yako, alafu itengenezwe njia ya kusikia sauti ile ya Yesu bila kutetemeka wala bila kuogopa. Amina.
Amina.
Ndipo hapo unapata nafasi ya kuongea na Yesu. Huwezi kuongea na Yesu live kama hujaongea na Roho Mtakatifu. Huwezi kuoteshwa ndoto live na Yesu kabla hujakutana na ndoto ya Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Huwezi kuona maono ya Yesu live kabla hujaona maono ya Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye mwakilishi. Amina.
Amina.
Ndiye anayeunganisha kati ya wewe na Yesu. Amina. Ndiye anayeunganisha kati ya wewe na Yesu ili nyinyi muongee, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko karibu na nani?
Amina.
Na Yesu.
Na Yesu.
Amina.
Amina.
Kuliko malaika wote.
Ndio.
Amina. Kwa hiyo lazima hakikishe ndani yako pameondoka hali ya kutokuwa na sauti yoyote, ili usije ukasema niliongea na kuhani.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hao ukasema nimeota alafu hisia zimenijia, nimeongea na nabii fulani. Mungu yeye akiongea na wewe hahitaji kufananishwa fananishwa, hahitaji kuhisihisi. Amina, amina.
Amina.
Anahitaji akiongea na wewe direct umwelewe huyu ni nani? Ni Yesu. Amina, amina, amina.
Amina. Amina. Amina.
Hata siku ya Pentekoste walipojazwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mpaka walipojazwa ndipo wakaamua kuja kuongea na nani? Na Yesu. Amina.
Amina.
Unajua mitume walikaa na Kristo, hajakaa na Yesu. Hilo ndio mnatakiwa muelewe. Mitume walikaa na nani?
Na Kristo.
Na Kristo. Hawajakaa na nani?
Na Yesu.
Yesu walimuona siku ya ufufuko. Amina.
Amina.
Wakamuona anatembea juu ya nini? Ya maji. Lakini Kristo waliyekuwa naye, amina, amina, wao waliona mwili ule kama nyinyi mnavyomuona kuhani.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Kama nyinyi mnavyomuona Irenaeus, ndivyo walivyokuwa wanamuona Kristo. Amina, amina.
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 Hapa hakuna ambaye alishawahi kumuona kuhani hapa, ila anamuona nani? Irenaeus. Maana yake ukimuona kuhani yuko tofauti na nyinyi mnavyomfikiria. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Swali lako limepata majibu?
Ndiyo, lakini bado nina swali kidogo.
Ndiyo.
Mimi nilivyoelewa ni kwamba,
Sauti yako inakuwa ni ndogo.
yani kwa jinsi ambavyo nimeelewa kwamba mtu akipokea Roho Mtakatifu anatakiwa akiomba akae katika hali ya utulivu ili Roho Mtakatifu aweze kuzungumza naye.
Ndiyo. Ndiyo.
Swali langu ni kwamba atakapoketi katika hali ya utulivu atazungumza na Roho Mtakatifu akiwa amesinzia, atamsikia katika ndoto au akiwa macho?
Ndiyo. Ndiyo, asante. Ni kwamba Roho Mtakatifu ana njia mbili. Njia ya kwanza ni nini? Ndoto. Njia ya pili, ulimi.
Ulimi.
Ulimi unapoingia ndani ya mtu, baadaye ugeuka kuwa sauti. Ulimi Roho Mtakatifu hutumia pale ambapo mtu hajaelewa ndoto. Unajua kuna ndoto ya usingizi mkali, tuseme usingizi mzito. Kuna ndoto ya maono, yani kamekuja ni maono lakini siyo maono, kameingia kama ka usingizi, afu umehama, umepelekwa mahali ambapo usikie. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu Roho Mtakatifu Yeye amevaa sura yako.
Amina.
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 Ameingia ndani yako, amezaliwa ndani yako, amevaa sura yako. Amina, amina.
Amina.
Amevaa sura yako. Maana yake lazima auache mwili kwanza, alafu afanyeje? Asikie. Yaani mwili usikie anachozungumza yeye. Amina.
Amina.
Unaweza ukaota umekuja kanisani. Amina.
Amina.
Ukasikia sauti hapa inaongea na wewe, lakini wewe unajiona uko wapi? Kanisani. Amina.
Amina.
Yule Roho Mtakatifu anakuwa anatafuta wewe kuanza kukupa uwezo wa kupambanua, kuipambanua sauti yake, kukuondoa katika sauti za mapepo, mashetani, majini. Yeye mwenyewe ndiye anayekuwa anaongea. Yaani wewe si unakuwa umesimama huoni mtu, lakini yeye ndiye anakuwa anafanyaje? Anaongea ili akutengeneze wewe upate kuanza kumuelewa. Amina.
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 Unapotoka awamu ya ndoto, unapotoka kwenye awamu ya kandoto, anakuja kwenye awamu ya kwamba wewe sasa mwili wako umepatana naye, ndipo anazungumza nawe live. Amina.
Amina.
Anaondoka kwenye ulimi, kwenye ndoto, anaanza kuongea na wewe live kimwili, kwa sababu msongo wa mawazo umeondoka, fikira chafu zimeondoka, na wewe umekuwa na uhakika, mimi ni mtendakazi katika kazi ya Bwana. Basi anaanza kuongea na wewe. Amina.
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 Lakini lazima kwanza atumie vitu vyake vingapi?
Viwili.
Ndoto na ulimi. Sasa kuja kwa kuwa na uhakika wa kuongea na wewe live kwanza kutachukua kitambo, kwa sababu umetambua yale anayokuambia. Amina.
Amina.
Ulimi unapoingia ndani ya mtu ugeuka kuwa sauti. Amina.
Amina.
Sauti uongea huku ndani, ukulazimisha fanya hivi au mwambie fulani afanye 1 2 3. Ule ni ulimi umewekwa. Badala ya ungesikia ndoto ipambanue, umeisahau. Sasa yeye anakuja anatia ulimi, basi kuna kuja sauti ambayo inazungumza ndani, ikiwa ni sauti kubwa ya kuhitaji ufanye jambo fulani au mwambie fulani afanye jambo fulani. Amina.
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 Jibu umelipata?
Ndiyo, nimelipata.
Ehe, swali lingine. Mwingine mwenye swali kule kuna mkono.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Kuhani, ulitufundisha kwamba Roho Mtakatifu anakaa kwenye mayai.
Ndiyo. Ndiyo.
Swali langu ni kwamba Roho Mtakatifu anakaaje kwenye mayai?
Ehe. Amina.
Amina.
Swali lako ni zuri sana. Ni kwamba tumeanza somo letu kadiri linavyosema ya kwamba Roho Mtakatifu anafuata mambo mawili, neno na mafuta.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Mafuta ni alama ya utakaso, neno ni mbegu takatifu. Mbegu udongo wake wa binadamu, mbegu udongo wake ni katika mayai ya mwanaume au ya mwanamke, ndiko shamba liliko linakopandwa mbegu.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Ili uzaliwe mtu, azaliwe mtu, lazima mbegu iingie shambani. Na ikiingia shambani, inapokuwa kule shambani ikakuta udongo ni wa kutosha, una rutuba, basi ile rutuba huizunguka ile mbegu na ile mbegu hupata nafasi ya kukua. Amina.
Amina.
Sasa Roho Mtakatifu anapokuja anaingia ndani mle, anafunika ile mbegu iliyoingia ndani ya shamba, ili achukue DNA zako Mwili wako, sura yako, muonekano wako, nguvu zako azimiliki ziwe ndani yake. Amina.
Amina.
Ili atakapokuja mtu mwingine akataka kuingia ndani yako, hatapata nafasi, kwa sababu kilichozaliwa ndani yako ni roho wala si mwili. Kristo akasema kimezaliwa kwa roho ni nini? Maana yake lazima azaliwe. Hawezi kuteremka kama mwambi au jiwe au kitofali. Lazima aje kama umande wenye nguvu za moto ili uingie ndani, ili akiingia ndani aende moja kwa moja mpaka ile mbegu iliko kwenda shambani. Amina.
Amina.
Ndio maana Kristo akawaambia Mafarisayo, nyinyi si uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Nyinyi ni uzao wa baba yenu nani? Ibilisi. Shetani naye hupenda kupanda mbegu huko. Amina.
Amina.
Ili azalishe majini yake, mapepo yake, au watu wake watakaomtii. Amina.
Amina.
Kwa sababu anajua shamba liko hapo. Lakini ile mbegu itakapoota, si binadamu wa atakayezaliwa ndani yako atakuwa anaonekana hivi na miguu anatembea. Amina.
Amina.
Hapana, hautaenda leba. Yeye atazaliwa ndani yako. Maana yake anapozaliwa ndani yako anakaa ndani ya mwili wako wote. Amina.
Amina.
Anayekuja nyuma unamuona, anayekuja mbele unamuona. Ndio maana unaweza ukawa umelala ndani lakini unaona nje. Amina.
Amina.
Yaani umelala usingizi ndani ya nyumba yako, unaona mtu yuko Moshi, kwa sababu yeye ukuta huu haumzuii. Amina.
Amina.
Wala hakuna kitu kinamzuia, kwa sababu akitaka kuona popote anaona. Amina.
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 Kwa hiyo kitakachozaliwa ndani ya yale mayai sio binadamu wa kutembea kwenda leba. Ni yule binadamu ambaye ni roho. Amina.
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 Umenielewa swali lako?
Ndio.
Amina. Kuna swali lingine?
Hapana.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Swali langu linatoka katika Samueli wa kwanza 16 mstari wa 3.
Ndio.
Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu.
Ndio.
Nami nitakuonyesha utakayotenda.
Ndio.
Nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako.
Ndio.
Nilikuwa nauliza ni mtu gani huyo nitakayemtaja kwako? Swali langu.
Amina.
Amina.
Swali lako ni zuri sana.
Ndio.
Ni kwamba aliyekuwa anatajwa hapa ni Daudi.
Amina.
Turudi nyuma kidogo ili nikujibu vizuri. Samueli alikuwa ameteuliwa kwa ajili ya kuwaweka wafalme ili wawatawale Israeli. Akamweka Sauli.
Amina.
Sauli akapakwa mafuta ili awatawale Israeli.
Amina.
Sauli akapewa maagizo kwenda kuua taifa lililokuwa limemwasi Mungu.
Amina.
Alipokwenda kule, badala ya kuua watu wote, akachukua vilivyo vinono akavileta nyumbani mwa Bwana. Naye Mungu akamwambia Samueli, Sauli nimemkataa, hata watawala tena wa Israeli.
Amina.
Kwa sababu nimemtuma kwenda kuua taifa lile lililomwasi Mungu na mali zao zote.
Amina.
Na kila kitu kilichoko pale kiteketezwe. Lakini yeye akawa na tamaa ya vile ambavyo ni vinono. Kwa hiyo Mungu akamkataa Sauli, akamwambia Samueli, nenda kwenye nyumba ya Yese, nenda ukamwambie, ukaenda kwenye nyumba ya Yese ukamwambie nahitaji kupata chakula na wewe. Ndio maana anasema zabihu.
Amina.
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 Wakati mkiwa pale, mimi nitakwambia ni nani umtie mafuta akawatawale Israeli. Ni nani nitakayekwambia hapo ili umtie mafuta awatawale Israeli.
Turudi hapa kwetu. Amina.
Amina.
Hapo tunaona anamwambia na yule nitakayemtaja kwako ndiyo nitakayempaka mafuta. Sasa turudi kwetu. Wewe unapokuja kwenye ibada unakuja kwa ajili ya kusali au kuombewa shida yako. Amina.
Amina.
Lakini wakati unapokuja unakuwa hujui wewe ni nani na uliwekwa duniani kwa sababu gani. Lakini kuhani siku ile ameshaambiwa kuna mtu atakuja naye yuko hivi na hivi, na huyo mtu utamtia mafuta ili akawe mkuhani au akawe mwinjilisti au akawe shemasi.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo yule anapofika ndipo Yesu anamtaja yule pale. Amina, amina.
Amina.
Nenda kamtie mafuta akawe mwinjilisti. Basi ndipo napochukua mafuta nikakwambia kuanzia leo utaitwa mwinjilisti, utafanya huduma ya uinjilisti.
Amina.
Kwa hiyo anaposema nitakayemtaja kwako, pale walikuwepo wengi vijana katika nyumba ya Yese.
Amina.
Maana yake alipofika waliita vijana wote wa nyumba ya Yese. Amina.
Amina.
Ndipo akaangalia katika vijana walioko katika nyumba ya Yese, hakumuona aliyetajwa kwake. Yaani Mungu hakusema yule pale kampake mafuta. Basi ndipo akamuuliza Yese, kwani watoto wako wako hawa? Amina.
Amina.
Naomba msomaji ukamsomea upande wa pili. Ukamsomea upande wa pili hapo katika kitabu cha Samueli 16 mstari Samueli wa kwanza 16 mstari wa 12. Soma.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa 12 hadi wa 13, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Akatuma mtu
Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Tosha hapo hapo. Unaona vigezo vinavyotajwa ni kwamba yeye hakuwepo wakati wale wote watoto wa Yese walipokaa.
Amina.
Yeye Daudi hakuwepo, alikuwa huko kwenye shughuli zake, maana yake hakuitwa. Ndipo akaulizwa yule Yese, hawa ndio watoto wako peke yake? Amina, amina. Maana Samueli hajaona aliyetajwa, na Mungu hachelewi kusema yule pale. Lakini katika wale watoto wanaokula naye haoni yoyote ambaye ametajwa. Amina. Ndipo akamwambia hakuna mwingine aliyeko kwenye nyumba yako.
Amina.
Akamwambia yupo kule nyuma. Akamwambia basi nenda kamuite. Ndipo akatumwa mtu, maandiko ndipo anapotuambia akatumwa mtu akaenda akamuita. Lakini anapomuita, anapokuja, anaonekana na macho mazuri, anaonekana alivyo mwekundu sana, anaonekana alivyo na uso mzuri, anaonekana alivyoumbika vizuri. Maana yake anafaa kwa kazi ya Mungu wa Israeli.
Amina.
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 Hana macho ya kukodoa kodo, ana macho mazuri, ana umbile zuri. Unajua kuna mtu anaweza akakuangalia mpaka utoroke hivi. Yeye alikuwa na macho mazuri. Hebu soma tena.
Naye akamleta kwao. Naye
Soma, anza tena Samueli.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 16 mstari wa 12, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Na akamleta kwao.
Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, lilikuwa la kupendeza.
Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Huyu ndiye niliyekwambia. Amina. Tosha kabisa.
Amina.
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 Maana vigezo vyake vikatajwa, maumbile yake yalivyo mazuri na macho yake mazuri na alivyo mwekundu sana. Na ndivyo akamwambia Bwana, akamwambia Samuel, nyanyuka na pembe lako, kamtie huyu mafuta, huyu ndiye. Ndio maana akasema nitakayemtaja kwako. Amina.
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 Manake unapokuja mtu hapa akatajwa kwangu, huyu hanafaa, ndipo unapomtia mafuta. Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Nimeeleweka Kiswahili? Swali lingine kama lipo. Kuna mkono kule, peleka maiki. Kuna mkono kule, peleka maiki.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe.
Amina.
Kitabu cha Kutoka 28 mstari wa 41, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanaye nao mavazi hayo. Nawe watie mafuta.
Ndiyo.
Na kuwaweka kwa kazi takatifu. Na kuwatakasa.
Ndiyo.
Ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani.
Ndiyo.
Ndiyo swali langu. Je, Haruni na wanaye wote walikuwa watumishi wa Mungu?
Ndiyo. Mungu anapenda uzao wako.
Ndiyo.
Ukitaka kuelewana na Roho Mtakatifu, tengeneza uzao wako. Fundisha uzao wako kuwa na hekima, uzao wako kumcha Mungu, uzao wako kulijua neno, uzao wako kujua kuomba. Yesu ataagiza nguvu. Amina.
Amina.
Zitafunika ule uzao, maana yake ile nyumba yote inakuwa nyumba yake kumtumikia.
Amina.
Angalia, kama Yese asingelikuwa mtumishi wa Yesu, wala Samueli asingetumwa kwenye nyumba ya Yese. Amina.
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 Ndio maana alisema nimejipatia mfalme katika nyumba ya Yese. Maana yake Yese alikuwa anafahamika mbinguni.
Ndio.
Ndio maana Musa akaambiwa nenda kwenye nyumba ya Yese ukanichagulie mtumishi nitakayemtaja kwako. Amina.
Amina.
Kwa hiyo Haruni watoto wake walikuwa katika utume. Amina.
Amina.
Kwa hiyo wakati ambapo Haruni anatakiwa kushonewa mavazi, ilionekana na watoto wake wanafaa kuvaa mavazi ya ukuhani. Amina.
Amina.
Kwa hiyo na wao walikuwa wanafanya kazi ya ukuhani. Amina.
Amina.
Na hakuna kitu kinapendeza kama nyumba yako na uzao wako wote mkamtumikia Mungu. Maana mtaongea lugha moja, mtasikilizana.
Ndio. Ndio.
Mkisema kufunga, wote wanajua maana ya kufunga. Mkisema tuombe, wote wanajua maana ya kuomba. Mkisema leo kuna mkesha, wote wanajua maana ya kukesha. Lakini nyumba ikiwa huyu anabaki nyumbani, huyu anabaki sebuleni, huyu yuko chumbani na wengine wako sebuleni wanaomba. Amina.
Amina.
Inakuwa ile nyumba ina vurugu. Amina.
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 Kwa hiyo swali lako ninalijibu hivi: Haruni na watoto wake walikuwa wanafanya kazi ya ukuhani.
Amina.
Swali lingine. Swali lingine.